Mheshimiwa Rais Samia, kama ambavyo msemaji wa serikali amesema, mafanikio ya kwanza ambayo hayahitaji kumuuliza mtu yoyote pembeni ni mafanikio ya kuimarisha umoja na maheshimiano kati ya viongozi wa serikali na wananchi ambao tunawaongoza. Mkiangalia historia, ilikuwa ni kawaida sana wakati fulani viongozi kujibizana hovyo hovyo, wakati fulani viongozi kuto kuheshimiana. Lakini Mheshimiwa Rais Samia leo mnaona tuko hapa, hii ni ishara moja kwamba ni mafanikio makubwa sana. Viongozi wanapopatana na kushirikiana inakuwa ndio mwanzo wa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais yoyote ambayo yamekusudiwa katika nchi yetu. Kwa hiyo mshikamano na ushirikiano kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana ambayo lazima tuwaambie Watanzania yamefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam yetu hii ilishakuwa nayo na historia zake. Lakini moja ya historia ambayo huwa tunapenda ijirudie ni historia ya mkoa wetu kuwa na amani ya kutosha. Na kwa sasa hivi ninayo furaha kuambia moja mafanikio ambayo tuko kifua mbele kuyatangaza kwa watu. Mheshimiwa Rais Samia amesimamia sana mkoa wetu kuwa na amani ya kutosha, na ndio maana mnakuta hakuna masuala makubwa makubwa ya ujambazi ambayo pengine tulishawahi kuwa nayo hapo nyuma kidogo.